Mojawapo ya vitu vinavyoshirikisha watu wengi kujiunga na kufanya mazoezi ni kuwa na matamasha ya michezo mbalimbali ambayo yanalenga kuhamasisha wananchi kushiriki katika michezo, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi ya viungo ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamekuwa yakiongezeka kwa kasi hapa nchini.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa huko Uwanja wa Amani jijini Zanzibar, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mazoezi ya viungo kitaifa yaliyoanzia kiwanja cha Mapinduzi Square Michenzani na kuishia Uwanja wa Amani, ambapo Rais Dr. Hussein Mwinyi ameshiriki kikamilifu pamoja na viongozi wengine akiwemo mkewe Mama Mariam Mwinyi. Amesema kuwa mazoezi ni jambo lolote linalohusisha misuli na kuongezeka kwa mapigo ya moyo na kasi ya kupumua, kwani kiwango cha mazoezi kinacholeta faida ni mazoezi yasiyopungua dakika 30 kwa siku, angalau siku 3 kwa wiki.
Wasisitiza wananchi kufanya mazoezi kwa lengo la kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza.
Kwa upande wa waajiri, amewashauri kuimarisha mazingira ya kazi kwa kuhakikisha watumishi wao wanashiriki katika michezo na kufanya mazoezi hata katika sehemu zao za kazi kwa kuanzisha timu za michezo pamoja na kutenga siku maalum katika mwezi kwa ajili ya mabonanza ya michezo. Rais Dr. Mwinyi ameongeza kuwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa pamoja na Wizara ya Ardhi na Makazi zina mamlaka ya kusimamia na kuweka mazingira bora ya watu kufanya mazoezi kwa kuendelea kutenga viwanja vya michezo na kuzuia uuzaji wa maeneo ya wazi.
Wizara hizo zina mamlaka ya kusimamia na kuweka mazingira bora ya watu kufanya mazoezi kwa kuendelea kutenga viwanja vya michezo na kuzuia uuzaji wa maeneo ya wazi, hususan viwanja vya michezo, na kuboresha barabara za watembeao kwa miguu na baiskeli ili kuhamasisha watu kutembea na kuongeza usalama wa mazoezi.
Rais Dr. Mwinyi ametoa pongezi kwa chama cha Zabesa pamoja na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa jitihada zao katika kuwaunganisha na kuwaweka pamoja wanavikundi pamoja na kuandaa bonanza hilo, huku akiwapongeza benki ya NMB na mamlaka ya bandari ambao wamefanikisha kwa kutoa michango yao. Amesema kuwa katika matamasha hayo ni vyema wananchi wakahamasishwa kupima afya zao ili kuongeza hamasa za wananchi, huku upimaji huo ni vyema ukawa bure.
Ili kuongeza hamasa ya wananchi na wanamichezo kupima afya zao, upimaji huo unapaswa kuwa ni wa bure ili watu wengi zaidi wapate fursa ya kupimwa.
Naye Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Mwita Maulid ametoa shukrani za pongezi kwa Rais Dr. Mwinyi kwa kushiriki kikamilifu katika mazoezi hayo ambapo wananchi walio wengi wamemuunga mkono.
Lakini leo umechagua siku yako kufanya mazoezi na wananchi wako wa Zanzibar pamoja na wananchi kutoka Tanzania bara. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana.
Mapema, mwenyekiti wa chama cha mazoezi ya viungo Zanzibar Zabesa, Said Suleiman, kwa niaba ya chama hicho amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na kuahidi kuendelea kushirikiana naye.
Sisi wanamichezo wote tuna imani kubwa kwako na tunajua kijiti tulichokipokea kutoka kwa Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein kimepata kamanda sahihi atakaendelea kuipa maendeleo ya kasi Zanzibar yetu.
Katika tamasha hilo, Rais Dr. Mwinyi alikabidhiwa cheti maalum pamoja na yeye kukabidhi vyeti, ambapo mapema wana mazoezi hao walipita mbele ya jukwaa kuu alilokaa rais, huku wakionyesha umahiri wao wa mazoezi. Sambamba na hayo, wanamichezo hao wameonyesha namna ya ufanyaji wa mazoezi wakiongozwa na mwalimu wao mahiri wa mazoezi, ambapo walionyesha ufundi na hamasa kubwa ya ufanyaji wa mazoezi. Kwa mujibu wa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Omar Hassan King, jumla ya vikundi 97 vimeshiriki katika bonanza hilo, vikiwemo 60 kutoka Unguja, 20 kutoka Pemba na 17 kutoka Tanzania Bara.
Wanamichezo hawa wote wako hapa kwa nia moja tu ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kama inavyoelekeza. Suala la michezo ni suala muhimu sana, na pia kama inavyofahamika, michezo inaleta afya pamoja na ajira.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.